Timu yenu.
Sote kwanza niongee
Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika mchezo wa leo?
upande wa katikati na upande wa mbele hapo Mazembe alifanya
Shusheni mic basi. Shusheni mic basi. Bravo paka
sasa. Mbona
Samani. Mmefungwa. Unafikiri ni kitu gani kilichosababisha mpaka mnapoteza mchezo huu wa leo?
yaani kuna miaka kama mbili kama tatu hatuchukua wachezaji wazuri, yaani hiyo timu yetu ya TP Mazembe inakuwa inashuka.
Ndio.
Sasa upande wa katikati na upande wa mbele tuna shida, na marufuku tulikuwa nayo, hatuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi ya leo.
Lakini bado mna matumaini mnaweza kushinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira inachezewa dakika 80, inategemea hiyo siku kama basi ipo tu. Mpira si bati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatukuwa na wapinzani leo.
Mlikuwa na kina nani?
Walikuwa wazuri pande zote, ongea hivyo, walikuwa wazuri pande zote,
Yanga sio wapinzani.
Hawakuwa wazuri upande wote, walikuwa wazuri kwa upande wote.
walikuwa wazuri pande zote. Gusa, achia, twende kwao.
Kwa hiyo unakubali matokeo haya
Amekubali bila ubishi, na zilikuwa nyingi, zilikuwa saba, mlikuwa mle wiki,
Matokeo ilikuwa mzuri, ni ya ukweli.
Matokeo ya leo yamewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu bingwa?
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutapewa wachezaji bora.
Inawapendeza matokeo ya leo?
Inatupendeza
Ya kupendeza kwa upande wenu.
ataenda kujifunza huko mbele.
kwa upande wetu.
Mapokezi yakoje toka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na timu ya Afrika leo? Maana tumeona kuna baadhi ya taarifa pia, tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ambalo wameandaliwa na Simba.
Yaani
Unazungumziaje hii?
wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungumza sana.
Kivipi? Unaweza kutueleza kidogo?
Yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa. Wametupatia makadi haifai. Wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo beji ni Angela Jabunika, sababu tumefahamishana nayo. Tumeona ni zote makadi. Yaani hawakuturuhusu kuingisha.
Ilikuwa sifanyi kazi. Wanasemaje hasa kwa huko?
Wanasema haifai. Twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wasafi wetu wameingia kwa TP Mazembe, wanaingia nyuma, yaani tatizo kwa nyingi sana.
Sawa, ukiachana hilo ni kitu gani kingine ambacho mpaka kimesababisha kupoteza huu mchezo wa leo?
Yaani tunasema hongera timu Tanzania ni wakarimu sana. Wakarimu sana. Tunasema asante.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Wamenyacha.